Ndugu wananchi, nataka niwahakikishie kwanza, serikali yenu inaendelea kufanya kazi za kuwaletea maendeleo kwenye maeneo yenu. Lakini mbili, niwahakikishie kwamba serikali yenu inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan imetoa maelekezo thabiti kwa viongozi wa ngazi ya mikoa, lakini pia halmashauri kuendelea kuwahudumia kwa kuja kwenye maeneo yenu ili kuwasikiliza na changamoto zenu muweze kuzimaliza, ili wananchi muendelee kufanya biashara zenu au kazi zenu za kujiletea maendeleo. Lakini pia serikali yenu inaendelea kuratibu yale yote ambayo mnataka yafanyike kwenye maeneo yenu. Leo hapa tumepata nafasi ya kuwasikia wabunge wetu wakiongozwa na mbunge wetu Mheshimiwa Njeza. Hawa wabunge wa mkoa wa Mbeya wakati wote wanazungumza lugha moja, na ndio hapo naona wabunge wote wamekuja kumsindikiza mbunge mwenzao. Nataka niwahakikishie changamoto zenu zinazoletwa na mbunge wenu Mheshimiwa Njeza tutaendelea kuzitatua ili muweze kupata huduma hiyo kama ambavyo mnastahili. Kwa Mheshimiwa mbunge, endelea. Hata ulipotuambia kwamba unahitaji kuanzisha shule eneo hili na kwamba watoto eneo hili wanasafiri umbali mrefu, tumepata madarasa 8 na bado shule hii itapanuliwa. Haya tunajenga haya ili kuruhusu kidato cha kwanza waingie, lakini kidato cha kwanza wakimaliza wanaenda kidato cha pili, na kidato cha kwanza wengine wataingia kujaza kwenye madarasa haya. Hivyo hivyo kwa shule itapanuka. Na mwisho, Mheshimiwa mbunge, ulisema unalenga, unatamani shule hii baadaye ije kuwa kidato cha tano na cha sita. Inawezekana. Yaani kusihi sana uwe mtulivu na wananchi wako kwamba tuendelee kujenga vyumba hivyo madarasa. Kadiri tunavyokwenda tutakuja kufikia huko ambako unatamani kuona. Kwa hiyo wananchi, maendeleo ya kielimu hayana shida. Naibu waziri ameeleza hapa mpango wa elimu kwenye mkoa wenu, mbali ya fedha nyingine zilizoletwa kwenye sekondari, fedha hii inatakiwa madarasa yakamilike kama tarehe 10 mwezi ujao, na kwa mujibu wa afisa ambaye amenijulisha pale, si mkuu wa shule au mkurugenzi, mpaka tarehe 10 madarasa yote yatakuwa yamekamilika. Na nimeanza kuona jengo lile, vioo vimeanza kuwekwa, wanakamilisha bado tiles na kuweka madawati ndani, kila chumba madawati 50 50. Kwa hiyo tutapata shule iliyo kamili, na mkurugenzi ataleta walimu na pia ataongeza huduma nyingine. Mheshimiwa mbunge amerudia tena kuikumbusha serikali kutekeleza yafuatayo. Moja, kuimarisha uwanja wa ndege. Mbunge amekuwa akishirikiana na wabunge wenzake kusisitiza uwanja wa ndege ambao uko kwenye jimbo lake uimarishwe. Mheshimiwa Njeza, ule uwanja ulikuwa unalia lia sana bungeni kupanua, tumeshaongeza kama kilomita 3 zaidi. Kwa hiyo leo ndege kubwa inaweza kutua, na tunatarajia mkoa huu wa Mbeya ambao umekaa kimkakati kibiashara, tunatarajia kupokea ndege kutoka nje ya nchi na kutua Mbeya moja kwa moja na kufanya shughuli zake na kurudi kwenye nchi zao. Na tayari tumeshaweka taa pale, tunakamilisha mpaka mwezi wa kwanza taa zitakuwa zimekamilika.